Sisi hii kazi tunaifanya huu mwaka wa 15 tangu tumesajili Ulingo. Mnaelewa, lakini ni kitu ambacho sie tulianza kwa majaribio wilaya ya Kyela. Naomba niwaeleze, baada ya mwaka mmoja wa kupambana nao tulipata madiwani wawili wa kata. Kulikuwa hakijawahi kutokea. Sio kwamba ni nini, ila ni watu unasema bwana, hizo ni nafasi za akina nani? Za wanaume. Sisi tusubiri viti maalum. Tulimpata diwani wa kata wa CCM, tulimpata diwani wa kata wa Chadema. Umenielewa? Wanawake wawili wakashika kata kwa mara ya kwanza, na bahati nzuri hata utendaji wao ukawa ni utendaji uliotukuka. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakipenda. Lakini hapa tulipo tunahesabu wengi ambao wamepita mikononi mwetu. Hata ukimwangalia anaitwa mbunge wa Temeke, Mama Kilave, alikuwa diwani wa viti maalum. Tuliwaita hivi hivi kwenye mafunzo. Alipokuja aliamua kujiongeza kwenda kapata jimbo. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kusaidiana kujitambua na kuelewa nafasi yako. Kwa nini ufikirie yule kaka anaweza na wewe huwezi? Wakati sisi tunakuwa, magari wanaendesha wanaume tu. Mimi nakumbuka ilikuwa ni enzi za mama zetu, wanafundishwa kuendesha gari. Yani unaelewa, watu wote wanasimama wanatazama wanawake wanafundishwa kuendesha gari, kwa sababu ilikuwa ni kitu hakieleweki. Lakini sasa hivi hivi ni jambo la ajabu. Hata huku mtoto akipata tu nafasi, bwana, unaambiwa jua kuendesha gari, uelewi balaa litakukuta wapi. Je, kuendesha gari kuna mwiko wowote kwamba mwanamke akiendesha anabadili jinsia yake? Hakuna. Tunaelewana? Kwa hiyo hizo ndio dhana ambazo zimetupeleka leo hii tunakuja kuongelea masuala haya ya usawa. Sisi tuna msemo mmoja ambao tunautumia sana kama Ulingo. Mwanamme hakimbii vita, au sio? Mwanamme anakimbia vita? Jamani, mwanamme anakimbia vita? Lakini mwanamke hakimbii vita akamsahau mtoto. Kuna hicho cha ziada. Kila unapotaka kufanya uamuzi unaanza kuwaza, nina mtoto wangu hapa, nina wazazi hawa, wanaweza wakawa wa kwangu, wakawa wa mume wangu, ambao mimi na wananitegemea kuwatunza, kuwalea, maybe ni wazee au ni wagonjwa au kitu chochote, lakini vile vile nina hii familia. Hivi nikienda nikajimwaga huko, hawa watanifanyaje? Watakuwa vipi? Hicho nacho ni kitu ambacho kimetushika sana wanawake, lakini kinahitajika katika uongozi. Tunapokaa kutoa maamuzi, tunatoa yale maamuzi, jamani, hapa tunahitaji kujenga daraja. Ya mambo mafuriko haya yamezidi mno, linahitajika daraja. Sasa ili tujenge daraja, bwana, sasa nja kwanza hicho kilichopo, alafu tuweze kupata wakuja kututembea. Kaa pamoja katika ODC. Ndio mnaongea jamani, hapa kwetu tumeshaona amekuja fulani kaleta mitungi 2000, kaja fulani kaleta mitungi 500, kaja fulani, hebu twende tukaangalie huko kwa wafanyabiashara ni wanawake wangapi wanakwenda na vile vimtungi kwenda kubadilisha ili vijazwe. Wi. Na pili ndio hapo mtakweza kuongelea jamani, sasa hivi tuna hali ngumu, mnatuambia tupikie gesi, uwezo hatuna, hata hizo kuni zenyewe hazipatikani. Ndio faida ya wanawake na wanaume kushiriki katika kujadili na kupanga maendeleo kwa pamoja. Tutashiriki vipi? Jambo kubwa ni hili la kuingia katika ngazi za maamuzi. Kwa vipo kama picha ni siku hizi ambapo wanaweza wakapiga kelele wakaeleweka. Watu wanaosema wakina Halima Mdee, si mnajua wana hawa wabunge 19 wa Chadema wanasemwa, lakini mnaelewa kile ni nini? Wale wamekaa, sisi ndio kitengo cha wanawake, sisi ndio tunaotakiwa kutengeneza viongozi wa wanawake. Tunatakiwa tutengeneze orodha ya wanawake watakao kwenda kuwakilisha ajenda za wanawake bungeni. Umenielewa? Lakini wakajikuta wana mgogoro fulani, viongozi wanasema wanatakiwa wapitishe hiyo orodha, wakaamua. Umenielewa? Ile tunasema walikuwa wanapigania uhuru. Kwa hiyo waliupigania uhuru wakatoka. Umenielewa? Sasa na sisi sio lazima twende kwa staili ile. Sisi hatupendi migogoro, kwa sababu kwenye migogoro wanawake tunarudi nyuma. Mkiona mahali hapajakaa sawa, wanawake tunakimbia. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana Kuhakikisha kwamba ndani ya vyama kuko salama ili wanawake wavutiwe kwenda. Sisi wanawake huwa hatutaki kero, kero hatupendi. Mahali penye kero huwa tunakimbia. Uongo ukweli jamani? Ukiona mahali pamekaa shwari unajisikia kwenda, pakishakuwa pamekaa hatutaki. Kwa hiyo sisi kikubwa tunachokifanya Ulingo, kwanza licha ya kujengeana uwezo kama hivi na kupeana moyo, lakini tunashirikishana na msajili wa vyama pamoja na vyama vya siasa. Mwaka huu tumeshakwenda kwenye baraza la vyama, tumekwenda kuongea nao, tunaomba watakapotengeneza kanuni wahakikishe zinaweza kuongeza, zitaweza kuhakikisha wanawake wengi ndani ya vyama. Jamani, naomba muelewe kitu kimoja. Tanzania tuna demokrasia ya vyama. Kama wewe sio mwanachama wa chama chochote cha siasa, sahau kuwa kiongozi. Ukitaka twende kwenye vikoba vyetu huku sawa, twende kwenye sakosi sawa, twende masokoni sawa, lakini ili uweze kuingia katika ngazi za maamuzi, hata kwenye ngazi ya kijiji, ni lazima uwe mwanachama wa chama kimojawapo cha siasa. Unapogombea, unakwenda kugombea, unapigiwa kura, lakini ukipata tiketi au ridhaa ya chama chako. Kwa hiyo sisi hapa tumechukua, na wengi ni kutoka jumuiya za wanawake wa vyama. Nikiwapiga swali hapa, alafu ningekuwa na kipimo, kingepasuka kwa wote karibu. Leo si mwaka huu mwaka wa uchaguzi? Si mwaka wa uchaguzi jamani? Hebu tangu 2015 na 20 mpaka leo umeshaongeza wanachama wangapi katika chama chako? Wewe kama wewe umeingiza wanachama wangapi? Wewe kama wewe umefungua fursa ngapi kwa wanawake walio ndani ya chama chako ili waweze kutoka na kushiriki? Hicho ndicho kipimo cha utu tunachokiita. Kipimo cha utu. Wewe kama kiongozi, sifa yako unapokuja kutembea, ndio maana wengi unakuta mnaona shida kwenda kugombea. Unaona shida kwa sababu hujatengeneza jimbo. Jimbo linatengenezwaje? Jimbo lazima watu wakuone, watu wakuamini. Mimi nipo hapa nafanya 1 2 3. Mimi nilipata fursa ya kwenda nikawa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu. Nilifurukuta, nikaenda, nikafanya nilivyofanya, kila mtu aliniona. Imefika 2020 ninaulizwa, unakuja kugombea? Watu walisita kwa sababu mambo niliyoyafanya mimi huko kwetu kwa asili, mimi mtoto wa mjini. Nimezaliwa Moshi, nimekulia Dar es Salaam na zeekea Dar es Salaam, lakini nina kwetu. Kwetu huko kijijini. Sasa nilivyokwenda, kwanza namba moja ile nilivyoteuliwa shule ya pale kijijini ya sekondari, wakapigwa madarasa na bweni. Umenielewa? Madarasa mawili na bweni. Kwa mara ya kwanza wamekumbukwa. Baada ya hapo wakasema, mkuu, labda ungekuja ukaiona ukaitembelea shule ya msingi. Nimekwenda pale, believe me, ingeikuta hii Hidaya watoto wangefia ndani. Watoto wa darasa hili na lile wanaonana, kuta zilijengwa kishikaji, yani unaelewa. Paa huko juu limeshaliwa na mchwa, wamechukua tu miti ya mikaratusi. Kwa hiyo upepo ukipuliza linapepeta namna hii. Silingechinja watoto? Basi nilipiga kelele, ikapatikana shule mpya nzima na nyumba za walimu. Lakini na majirani na vijiji vya jirani na kila kitu, yani eneo lile walikuwa na changamoto zao. Kwa hiyo kila nikienda, haya utapigwa madarasa mawili, bweni, bwalo, sijui kitu gani, ofisi za walimu, nyumba za walimu. Kwa hiyo ukatembea huo mchezo. Wenzangu wakafikiria nafanya vile ndio kampeni. Naomba niwaelezeni, 2020 ilikuwa balaa, watu wanaogopa kwenda kuchukua fomu kwa sababu Semakafu nadhani alishajiandaa. Umenielewa? Mimi nikaambia nilifanya kwa sababu nilipata fursa, sio lazima nije kugombea. Hawakuamini, wengi walichukua fomu, zimebaki siku 5, zimebaki siku 4. Walikimbia kama hawana akili nzuri, lakini mwanzoni walijua hamna atakaye kuja kushindana na mimi. Kwa nini kule, licha ya kwamba sijazaliwa kule, lakini kwa ile miaka 3 niliyosevu walinifahamu. Najua kwamba chama kinatengeneza ilani, au sio? Swala chama, kila chama cha siasa kinatengeneza ilani. Sasa inategemea wewe mwenzetu utawezaje kuitoa ile ilani ukaishughulikia.
Sasa sisi huwa tuna mchezo, tunatengeneza ilani ya wanawake. Tuna neno letu tunasema ajenda ya mwanamke, ajenda ya mwanamke, turufu ya ushindi. Umenielewa? Lile neno pale. Na ninaomba jamani, kuna wenzetu hapa najua ni Chadema, kuna wenzetu ACT, kuna wenzetu UDP, kuna NCCR. Hizi kanga zimetengenezwa 2021. Na 2021 ilikuwa ni siku ya demokrasia ambayo sisi wanawake tuliona ni vema tushangilie. Angalau katika uhai wetu Tanzania tumeweza kupata rais mwanamke. Kwa hiyo tulikwenda kushangilia ushindi wa mwanamke, sio ushindi wa CCM. Kwetu hata ukitazama hiki tumekifanya na wanaharakati wenzetu wa mambo ya jinsia. Sisi hatutaki kuingia kwenye party politics. Sijui chama hawa, chama kubwa, chama ngangari, chama ngunguri, sijui kingine cha nini, tuendelee huko huko tumalizane. Ila sisi wanawake tunataka na sisi twende huko tukakae huko juu kwenye kuimba ngangari namba 1 na nini, tuelewe tunaingia vipi. Inawezekana tukasaidia siasa za Tanzania zikawa bora zaidi. Kubwa tunachofanya, tumetengeneza maeneo kusaidia wagombea wanawake waweze kujisaidia wanaposimama jukwaani, wawe na hoja. Manake mara nyingi tunakwenda kule, oh, nitajenga barabara, nitafanya. Utajenga barabara utaanzia wapi wewe? Sasa unashika humu, kuna maeneo sisi tumeyaweka. Wewe unajichagulia yako matatu au manne ambayo katika eneo lako wewe unajua kwamba unaweza ukayatengenezea mada. Umenielewa? Mnasema elimu. Elimu kuchangamoto kwenu kama wanawake ni nini? Umenielewa? Kwenu kama wanawake changamoto ya elimu ni nini? Mimi kijijini kwangu ni Mkupuka, naomba niwaelezeni ukweli, maana nisifiche fiche. Mimi pale kijijini kwangu kitu kikubwa nilichokiona, watoto wanamaliza darasa 7 wanashindwa kwenda sekondari. Sababu sekondari ni Mchukwi, kilomita 14. Kwa uchumi wa pale Mkupuka, nani ambaye anaweza kuafford amnunulie ampe nauli mtoto wake mpaka pale kona ya Mchukwi, alafu kutoka kona ya Mchukwi achukue boda kwenda shule? Wangapi wataweza? Mtoto anakwenda, watoto wengi, yani wale wanaoogopa wazazi wao watawekwa ndani, watasubiri mpaka form 2. Anajifelisha, mchezo umekwisha. Lakini wengine ndio kabisa hawaripoti. Jamani, hicho ni kitu kikubwa. Sasa diwani au anayegombea pale, hayo ndio mambo yake. Sasa unatakiwa ufanyeje? Sasa hivi unatakiwa uanze uwe unashughulika katika jamii. Jamani, hivi hii shughuli hii dhiki tulionayo, yani usisubiri wakati eti uko pale kwenye jukwaa, jamani, yani hapa ndio maana ya haya mafunzo yetu. Nenda katengeneze jimbo, nenda katengeneze kata kutokana na sasa hivi dispensary zimezurura, ziko karibu kila kijiji. Je, kwa huduma zinatukamilisha? Manake mimi kama pale kwetu nimesikia watu wanaenda kujifungulia, kunaitwa nini? Watu wanajifungulia nini? Songa, sijui Songa ndio kitu gani? Yaani ndio Mchukwi huko. Basi kila mtu kaenda kujifungulia. Dispensary iko pale pale. Tena kwangu mimi jirani. Jirani na shule. Je, kwa nini watu wanaenda Songa wakati dispensary iko pale? Kuna mapungufu gani? Piga lile darasa pale, utakuwa tayari umejitengenezea wapiga kura. Sasa wewe unataka kata, lazima ujue mipaka yako. Sio umekazana ndio kwa kuwa uko pale Mkupuka, kila kitu ni cha Mkupuka. Vijiji vingine vikina Kitembo, vikina nani sijui, havihusiki. Utakosa kura. Mnaelewa? Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo tumemwachia mwenzetu hapa, kwa sababu yeye tangu tunaanza Ulingo ndo alikuwa anatuongozea mambo ya mafunzo ya wagombea. Kwa hiyo leo hii tumekuja ni kuwapeni mbinu, na hizi mbinu sio lazima uende ukagombee kwenye kata. Badala ya kwenye kuwa UWT, kuwa BAWACHA, kuwa Ngome, kuwa kitengo whatever. Sasa hivi unainuka unakwenda kwenye chama. Kwa nini nyie mbakie tu kwenye mabawa? Manake si unajua kwa Kiingereza wanasema women wing. Ubawa wa mwanamke.
Huyo mwili anayesaidiwa kuruka ni nani ambaye mimi nitashindwa kuwa? Kwa hiyo tunachopenda, tunavyojengeana uwezo, namba moja ni sisi wenyewe tuelewe thamani yetu na uwezo wetu. Lakini ya pili, tuweze kujua ni jinsi gani tutainuana na wenzetu. Maanake nyewe wote viongozi, je, tunahamasishana namna gani kwenda kugombea kule juu, ili tukishaenda kule mazingira yatakuwa safi. Lakini tatu, je, ndani ya vyama vyetu tudai nini? Manake naomba niwaelezeni ukweli, inapofika tunakwenda mwezi wa 7, ndio pale ule usemi wa adui wa mwanamke ni mwanamke utakuwepo, lakini bahati mbaya ni wanawake kutumika na wanaume. Bwana yule unamwona yule, hebu nenda kamwambia aachie ile ngazi, asichukue hiyo fomu, achukue ya viti maalum, manake na mimi hiyo nafasi naitaka. Basi ndio mtatoka hapo kipereto. Bwana wewe atazongwa, atatafutiwa kwanza na mabwana. Si mnatujua tena tulivyobarikiwa midomo. Midomo tunayo. Yule maneno ya kimzidi anarudi nyuma, anaachia ngazi, mmemwachia mwanamume. Mwanamume mwenyewe si ajabu, tisa kasarobo, hana uwezo. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutengeneze mazingira, achukue fomu, mnamwona na uwezo, mumsapoti. Mimi naomba niwe mkweli, mimi nilimsaidia mmoja sasa hivi yuko bungeni na alishakuwa mpaka waziri. Unaelewa, alikaliwa kikao na wabunge wa mkoa wake kwamba aachie ili yule mbunge aliyekuwepo aweze kuendelea, maanake walishamuona ni moto. Wakamwambia, bwana wewe hiki mwachie huyu angalau kwa mara ya mwisho, wewe tutahakikisha unapata viti maalum. Akaniuliza, Ave, wameniambia 1 2 3. Nikamuuliza, kwani wewe ulikuwa unataka nini? Mimi nataka jimbo. Nikamwambia wajibu kwamba viti maalum wewe hapana, unataka jimbo. Kwa hiyo walimuita akamwambia, jamani mimi kama ni kwenye siasa nataka jimbo, sio viti maalum. Walijaribu kila mbinu, kila sarakasi kumkatisha tamaa. Alisimama, na hapa tunapoongea ni mbunge wa jimbo. Walishindwa kumtoa. Ukiona wanaanza kukwambia achia, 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 ujue kwamba una uwezo na wanakuona wewe ni challenge. Sasa sisi wanawake tujengane. Ukishamuona mwenzako, haya ndio unamuona ni Ave. He, huyu Ave tuliokuwa naye jana, he, ndio kaweza kuwa diwani, he. Ave wangu huyu huyu, he. Haya, mimi nimekosa nini? Umeelewa maana ya rafiki ni wa mwanamke ni rafiki. Mimi nimekosa nini? Kitanishinda nini kuwa kama yeye? Nenda muangalie anachofanya kipindi kinachokuja, na wewe nenda kagombee, hata kama mtakuwa mnashindania na huyo huyo Ave. Jamani, usiseme yani wameniona mwanamke mwenzao ndio wamekuja. Nendeni wote, inawajengea uzoefu. Wanaume si unakuta mpaka 30 kwenye jimbo moja. Sasa sisi kwa nini ikitokea mmoja amekuja mgombea wawili inakuwa ni ishu ambayo itazungumzwa na mkizuba, itakuwa ni mada ya Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tunajengea kwamba swala zima ni kusimama na kuweza kutoa. Mara nyingi mwanamke akifanya jambo linaonekana baya na litatangazwa. Mwanamme anaweza akafanya majanga lakini atatetewa. Sasa hicho ni kitu ambacho tungependa tukiache, lakini kikubwa mimi nitapenda sana tukitoka hapa tutoke viongozi ambao tunaelewa tunatakiwa kufanya nini. Kwanza, mabadiliko ndani yetu wenyewe. Pili, mabadiliko katika jamii yetu. Tatu, mabadiliko katika vyama vyetu, ili ukikaa kila mtu aseme he, leo fulani yupo. Mimi nilikuwa mwalimu chuo kikuu Muhimbili. Yaani tukiingia tu hivi kwenye kikao, wakiona sura yangu, hiki kikao cha leo jamani, naomba turekebishe, naomba hapo na akina fulani wakaitwe. Maanake wanagundua, wanaelewa kwamba kabla akijaanza nitauliza kwa nini hapa tuko wanawake 5 na wanaume mko 40. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najulikana. Kwa hiyo ilikuwa nikitokea tu hivi kila mtu ananiita. Nimekwenda bunge maalum la katiba, nilikuwa naitwa Mama 50-50. Kwa sababu mimi ndio lilikuwa neno langu na lililosababisha hata Samia akawa makamu wa rais ni sisi Ulingo. Tulipiga kelele mle ndani mpaka mwanzoni tulikuwa tunazimwa. Tukaingiza harakati ndani ya bunge. Tunataka haki zetu. Akaja, oh, kigezo ni bara na pwani. Sasa bara tumeshapata mwenyekiti, sasa hivi makamu anatakiwa atoke Zanzibar. Nikauliza, kwani Zanzibar hakuna wanawake? Unaelewa, ukumbi ulinyamaza kimya kama umepigwa ganzi. Pap!
Ndio hapo Mheshimiwa Samia ikabidi ateuliwe na chama chake, wakaomba, wakaenda wakamteua, akagombea na akawa makamu mwenyekiti. Na ndio kikaanza la kumbe wanawake, kumbe wanawake. Lakini nadhani wote tunasikia midomo kila siku inateleza. Wanawake sasa wamezidi. Tumezidi nini? Tumezidi nini? Hatuna pembe wala hatuna nundu mgongoni. Sasa tulipozidi tumezidi wapi? Ni nini? Hofu. Wanaona kwamba kuna nafasi ni kwa ajili ya wanaume. Sasa ambaye ataivunja hiyo ni sisi. Tutaivunjaje? Kwa kuelewa misingi. Je, hiki ninachofanya kitatufaidiaje? Sisi tukiwa wanawake tutatembea pamoja. Lakini ukija hapa ndio useme unamtegemea mwanamume, mwanamume atakuja, bwana jipime, uzoefu wako umekaa wapi? Hatujakuwa uongo. Tulia katokea wapi? Tulia Ackson. Si wote mnamfahamu? Tulia alikuwa mwalimu chuo kikuu. Mwalimu chuo kikuu. Tuko bunge maalum la katiba. Akasema, hey, yani Yave, mimi mwenzio hapa naomba uniite Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali. Nini? Akaniambia, nakwambia lazima niwe mwanasheria mkuu wa serikali. Tumemaliza bunge maalum la katiba, akateuliwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Nikamwambia wewe mwenzangu, mbona? Tukampongeza tukaacha. Umefuatia uchaguzi, si ndio? Akasema yeye anagombea uspika. Nadhani mtakumbuka mwaka 95, 2015, 15. Akaamua kugombea uspika, wakaona spidi kali, ikabidi abembelezwe kwa sababu alikuwa anapitia kwenye chama chake. Ndiye alikuwa kwa mara ya kwanza rais aliteua mbunge wale wa kuteuliwa na rais. Wa kwanza kuteuliwa alikuwa nani hii? Alikuwa Tulia, ili agombee. Manake wenyekiti nani uspika sio lazima uwe mbunge, lakini unaibu spika lazima uwe mbunge. Kwa hiyo ndio ilibidi ateuliwe, aapishwe, alafu akaenda kugombea kwa sababu walimuomba aachie kiti cha, yani ugombeaji wake wa uspika. Ndio maana nasema jamani, ukiwa na kitu watu vita itakuwa kali. Haya, sasa hivi amekwenda amegombea, si huyo ni spika? Amekwenda kagombea kwenye mabunge ya dunia, si huyo ndio rais wao? Ndio Mungu alichomwandikia. Tuko pamoja jamani. Na yule binti nyie msimuone, mlokole yule ni mtu wa kusali, lakini kikubwa yule amesoma shule akiuza maandazi, huwa hafichi. Ametoka kwenye familia hizi, yani unaelewa, yule anayekwenda na kikapu cha maandazi shuleni akauze ili kusaidia kule nyumbani, lakini leo rais wa mabunge duniani. Mmenielewa? Sasa je, wewe kinakushinda nini? Ndio hiyo tunasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Kama mwenzetu Tulia ameweza, amesoma kwa shida hizo za kutembea mwendo mrefu, akitembea na kikapu chake cha maandazi. Sasa hivi ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini vile vile ndio rais wa mabunge ya dunia. Sisi huku tunashindwa nini? Maanake unajua ukizijua hizi historia za watu zinakufanya na wewe nisibweteke. Nisibweteke. Kwa hiyo nitaomba mimi, hiki ndio lengo kubwa ambalo linatuweka.